Kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu ambao tumeupata. Haikuwa rahisi hata kidogo. Tulifahamu mechi ingekuwa nzuri na mechi ingekuwa ngumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini bahati mbaya KMC amejaa kwenye mfumo, lakini tulikuwa tuna hasira naye kweli kweli, kwa sababu tuna mechi mbili ama misimu miwili hatujapata ushindi mbele yake, tulikuwa tunapata sare, hasa sare ya msimu uliopita ya bao 2-2 dakika 88 tuliondoka na kinyongo, tukasema ipo siku tutamfanya vibaya. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli 4-0. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tunalipongeza benchi la ufundi kwa kuendelea kuwaamini na kuwapa nafasi wachezaji wa Simba, na wao pasina kinyongo wamemlipa mwalimu kile ambacho wanacho miguuni mwao. Tunapata ushindi wa magoli mengi na huu ni ushindi wa kwanza mkubwa za kudominate kwa dakika nyingi sana, ukitoa dakika 15 za kipindi cha pili ambacho KMC walionekana kama wanataka kufanya ubishi ubishi hivi, lakini Edwin Charles Balua, ukitazama gap la pointi linatoa matumaini kwamba yoyote anaweza kuwa kinara katika ligi kuu. Kwa hiyo gap ni pointi 2, maana yake ni kwamba tunapaswa kucheza kwa 100% kwa kupata ushindi. Kwa hiyo kinachotusukuma zaidi ni gap la pointi ambalo lipo linatufanya tuendelee kuwa bora zaidi.